Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena na kujia kwa uchache sana. Nasema kwamba imani ni zaidi ya ukomando. Imani ni zaidi ya ukomando. Yaani mtu wa imani ni zaidi ya komando wa ulimwengu. Mtu wa imani ni zaidi ya komando wa ulimwengu. Yaani haishi sawa na raia wanavyoishi. Komando wa ulimwengu haishi sawa na raia wanavyoishi, bali huishi kivyake vyake, huishi kivyake vyake, haishi kwa namna atakavyoishi. Hauwezi ukamfananisha na raia wa kawaida. Ndivyo ilivyo vivyo hivyo na kwa mtu wa imani, haishi sawa na raia, haishi sawa na raia na mtu wa aina yoyote. Huishi sawa na Bwana wake, kipi ametaka aache, kipi ametaka afanye, kipi asifanye. Mtu wa imani ni tofauti sana na mtu wa aina yoyote. Ndio maana ni vigumu sana mtu wa imani. Nasema mtu wa imani ni zaidi ya komando wa ulimwengu. Manake imani ni zaidi ya ukomando. Imani ni zaidi ya ukomando. Kwa hiyo ni vigumu sana mtu wa imani kubadili ukiri wake, kubadili nia yake, kubadili maneno yake. Naweza akabadili maneno, lakini nia yake ikawa ni ile ile. Kwa hiyo kuna umuhimu sana sana. Nasema kwamba imani ambayo hautaiacha, imani ambayo hautaiacha, hiyo itokee mvua, itokee jua, hautaiacha. Litokee lolote, hautaiacha. Imani ambayo hautaiacha ni ile iliyokusaidia na umeuona msaada wazi wazi. Imani ambayo hautaiacha, hautaikana, ni ile ambayo umeuona msaada wazi wazi, msaada wazi wazi. Kama umeuona msaada wazi wazi, ni vigumu sana kuiacha imani, kwa sababu imani ni zaidi ya ukomando. Imani ni zaidi ya ukomando wa ulimwengu. Tunawasoma baba zetu wa imani, tunawasoma kwenye maandiko, tunaona hawakugeuza misimamo ya kiimani, hawakugeuka, hawakusitasita. Ni watu ambao walikuwa ni waliwalo na liwe, hawakugeuza, hawakugeuzwa na chochote na lolote, kwa sababu waliona msaada, waliona msaada wa imani yao, waliona msaada, waliona matokeo, waliona matokeo dhahiri ya imani yao. Ndio maana hawakuikana kwa lolote lililotokea. Kwa hiyo imani ambayo hautaikana, ni imani ambayo yenyewe hautaenda nayo kwa hivi na hivi. Imani iliyokusaidia, imani ambayo umeiona, umeuona msaada wake wazi wazi, wazi wazi. Tunawasoma, hebu ngoja tu, ukiangalia hawa jamaa wakina Elia, ukimwangalia Elia, ukimwangalia Daudi, ukimwangalia Musa, ukimwangalia Yeremia, ukimtazama Paulo, ukimtazama Petro, ukimtazama Yohana, ukimtazama Danieli, ukimtazama Debora, ukimtazama Elia, unaona ni jamaa fulani ambao hawakuwa na woga, hawakuwa na woga. Leo hii manabii ni waoga, ni waoga, ni waoga sana, ni waoga sana sana, ni waoga sana kuongea makosa ya watu wazi wazi, ni waoga kuongea makosa ya watu wazi wazi, kwa sababu wanaogopa kwa kipande kikubwa wanachoogopa ni watu watatawanyika, ni watu wataondoka, watu watakimbia, Wakikimbia nitakosa mafungu yao, wakikimbia nitakosa fedha zao. Ndio maana wengi unaona kabisa wanawatumainisha watu utajiri, wanawatumainisha watu wachumba, wanawatumainisha watu kufanikiwa, wanawatumainisha watu baraka hewa, wanawatumainisha watu baraka hewa, kwa sababu moja tu, kwa sababu moja ya kuogopa watu, ya kuogopa watu. Hawa jamaa hawakuogopa kwa sababu waliona msaada wa imani yao wa Mungu wao wazi wazi. Ilikuwa ni vigumu kukana, ni vigumu kuikana imani yao hata lilipotokea lolote la kitisho. Walipotishwa na lolote, hawa jamaa walinyenyuka, wajamaa walinyenyuka. Wengine walisema imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu, kwa sababu moja, waliuona msaada wazi wazi. Wengine yalipotokea la kuwatokea ili kupinga walichokiamini, walishindwa kukana, walishindwa kukana kwa sababu tu ya msaada wazi wazi waliouona dhahiri, walioona mabadiliko dhahiri ya macho ya nyama. Sio wao tu, hata watu baadhi ya pembeni waliona wakasadiki, wakasema ni kweli hawa jamaa wana Mungu hawa, ni kweli hawa jamaa wana Mungu, wana Mungu. Bila shaka waliona mabadiliko wazi wazi ya macho ya kawaida, ya macho ya kawaida kawaida kabisa. Sasa imani, mimi nasema imani ni zaidi ya ukomando. Mtu wa imani ni zaidi ya komando wa ulimwengu. Mtu wa imani ni zaidi ya komando wa ulimwengu, ya komando wa ulimwengu. Sasa mtu wa imani yeye ni fiti pande zote. Paulo alisema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, katika yeye anitiaye, aliyaweza yote, aliyaweza mengi. Nasema hili ni ombi langu, Mungu anisaidie kuyaweza mengi. Kabla sijafikia kwenye yote, basi niyaweze mengi. Kichwani nijaze, inawezekana, inawezekana, naweza, inawezekana, naweza. Sasa hawa jamaa hawakuweza kuikana imani yao kwa sababu waliuona msaada wao, msaada wa Mungu wao wazi wazi, wazi wazi. Ndio maana ilikuwa ni vigumu kuiacha imani yao hata lilipoinuka liwapate lolote. Tunaona kina Shadrach, Meshach na Abednego hawakuweza kubadili ukiri wa maneno yao kwa sababu waliona msaada wa Mungu wao wazi wazi, wazi wazi. Bila shaka kwanza tu kuokoa pale, huenda atakuwa kwenye vidogo vidogo, alikuwa akionyesha matumaini ya kwamba inawezekana, hata lijapotokea likubwa inawezekana, hata likitokea lolote kubwa inawezekana. Bila shaka walikuwa na uhakika sana na Mungu alioanza kuwaokoa kwenye vidogo vidogo, kwenye vidogo vidogo. Haya, tumwangalie huyu jamaa, tumwangalie huyu Danieli. Bado nasema vile vile, imani ni zaidi ya ukomando. Mtu wa imani ni zaidi ya komando wa ulimwengu, ni zaidi sana. Hawa tunaona wenyewe ni wababe mwilini, ni wababe komando wa ulimwengu, wasio na wokovu. Kwa kipande kikubwa wasio na wokovu ni wababe mwilini, lakini rohoni ni dhaifu sana, rohoni ni dhaifu sana. Lakini haya, mtu wa imani pande zote, yani mwilini yupo fiti, rohoni yupo fiti, mwilini yupo fiti, rohoni yupo fiti, kote yupo fiti. Paulo aliyaweza yote, sema anaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, katika yeye aniwezeshaye. Haya, Danieli sura ya 6 ule mstari wa 10 anasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, Ni kitu ambacho alikijua tayari kwamba yameshakwisha kutiwa sahihi, ya kwamba niache kuabudu, kwamba niache kuabudu, niache kuomba, ya kwamba niache mtazamo wangu, nia yangu. Sikia hapa mbele anasema, akaingia nyumbani mwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo, kama alivyokuwa akifanya tokea hapo, tokea hapo, kabla ya hatari, kabla ya vitisho. Huyu jamaa alikuwa hivyo, alikuwa akiishi hivyo kabla ya vitisho vya namna yoyote. Huyu jamaa alikuwa akiishi hivyo. Jamaa huyu alikuwa ni mtu wa ibada, alikuwa ni mtu wa ibada, mtu wa maombi, ni mtu wa ibada. Sasa halikutokea tishio likaja kumshitua Danieli ndo aanze kushuka sasa, kwamba nianze sasa ibada, nianze sasa kuomba, nianze sasa, nianze. Tishio linakuja na sahihi inasainiwa kabisa, na maandishi yanatiwa muhuri, na maandishi yanatiwa muhuri kabisa. Imeshasainiwa kabisa, imeshasainiwa kabisa, yamesainiwa kabisa. Amejua. Lakini jamaa halikuwa tishio hilo, halikuwa tishio kwa sababu aliuona msaada wa Mungu wazi wazi kabla ya hayo. Haya, kama alivyokuwa akifanya tokea hapo, hatari haikuja kumshtua ndo aanze ibada, kumshtua ndo aanze maombi, kumshtua ndo aanze kumkumbuka Mungu. Hatari ilikuja kumfanya aendelee kujichochea zaidi, aendelee zaidi zaidi. Bila shaka huenda pale kapunguka, lakini aendelee zaidi na zaidi. Hatari imekuja, kajua kabisa yale maandiko yametiwa sahihi, lakini ilikuwa ndo sababu ya kumfanya aendelee kujichochea zaidi na zaidi kwa Mungu wake aliyemwamini, kwa Mungu wake aliyemwamini, aliyemsaidia hapo kabla. Nasema imani ambayo utakwenda nao mbali miaka nenda rudi, ni imani ambayo unauona msaada wazi wazi, unauona wazi wazi. Nje na hapo utaiacha popote, utaiacha popote popote popote. Tunawasema, tunawashangaa watu ambao walikuwa na wokovu kabisa, walikuwa wameokoka kabisa. Tunawashangaa wamerudi kwenye pombe, tunawashangaa wamerudi, waliokuwa na hip hop wamerudi kwenye hip hop, waliokuwa wasela wamerudi kwenye usela. Tunawashangaa hao kwa sababu imani ambayo utasonga nao mbele siku nenda rudi, miaka nenda rudi, ni ile ambayo unaiona ni mpya kila siku, unaona msaada wazi wazi kila siku, kila siku unaiona ni mpya, ni mpya. Hiyo utaenda nayo mbali sana, na itakuwa ni vigumu sana kuikana kwa kitisho chochote. Kitisho kisija kukufanya ndo ushtuke, ukumbuke, uanze ibada. Kije kukuchochea zaidi zaidi, kikuchochea zaidi. Danieli anasema alikuwa akiomba akishukuru kama alivyokuwa akifanya tokea hapo kabla, hapo kabla. Hawa ndo jamaa wa imani hawa, hawa ndo jamaa wa imani hawa, ndo walioibeba imani kiuzito.
Ndio walioibeba imani kiuzito, kiuzito. Leo hii tunamwita Danieli, tunamwita Paulo, tunamwita Paulo, tunamwita Eliya, tunamwita Yeremia, tunamwita Isaya, tunamwita Yohana, kwa sababu tu hawa ni jamaa ambao walikuwa zaidi ya makomando, walikuwa zaidi ya makomando wa ulimwengu, walikuwa zaidi ya makomando wa ulimwengu, komando wa ulimwengu, walikuwa zaidi mara 5 yake, mara 10 yake. Waliona msaada wazi wazi, wazi wazi. Imani ambayo utasonga nayo mbali ni ile ambayo utauona msaada, unaona msaada wazi wazi, sio ile ambayo manabii huko barabarani, manabii wahuni huko barabarani wanawatumainisha baraka hewa, wanaogopa watu, wanaogopa watu bila kujua mtu wa imani ni waliwalo na liwe. Mtu wa imani ni waliwalo na liwe, hatazami watu, hatazami watu, akijua ni jema hili ninalolisimamia ni jema, hatazami watu. Manabii tunaona huko barabarani, huko wahuni, wana watu 5,000, 10,000, wana watu 8,000, wana watu wengi, 5,000, 10,000, 2,000, watu wengi, kwa sababu wanataka sana waongee sana shauku za watu, watu wasiseme pale, watu yani wasiwauzi watu. Wao wanaita hekima, yani kuwafurahisha watu, kuwatabiria mema, kuwatumainishia hewa, kuwatabiria mema ili hali wameumiza watu, kuwatabiria mema ili hali kuna wengine hapo wametoka kuzini jana, kuwatabiria mema watu ili hali wengine hapo wametoka kupiga wengine huko, wametoka kudhulumu wengine huko, bado anatabiriwa mema, anatabiriwa mema. Hao ndio tunasema kwamba tunasema na watu wengi tunasema hao ndio manabii wa kweli, hawa manabii wa kweli. Nabii wa kweli kabisa tunaosoma kwenye Biblia walipiga kelele kwa watu, waliongea makosa ya watu mpaka wanakufa, mpaka wanaondoka duniani. Waliongea makosa ya watu sana sana, waliongea sana, walikemea sana. Ongea nabii ambao wanasifia sifia, wanasifia sifia. Sema imani ni zaidi ya ukomando. Mtu wa imani ni zaidi ya komando wa ulimwengu. Mtu wa imani ni zaidi, haishi watu watakavyo, huishi sawa na Bwana wake atakavyo, hudili sana na kumfurahisha Bwana wake kuliko kuwafurahisha hawa raia, kuliko kuwafurahisha watu. Hutazama, je, Bwana kafurahi? Kafurahi ndiyo, hainipi shida. Huku chini wamefurahi, hawajafurahi, hainipi shida. Imani ni zaidi ya ukomando wa ulimwengu. Imani ni zaidi ya ukomando wa ulimwengu. Mtu wa imani ni mtu wa tofauti sana, hafanyi lolote, hafanyi lolote ili watu wafurahi. Anachotazama kama ni jema, hufanya jambo lile jema, wafurahi, waunge mkono, wasiunge, hainifanyi niache nipunguze spidi. Huyo ndo mtu wa imani huyo, hafanyi yale watu wanaounga mkono wengi kwa kipande kikubwa. Wengi wanaunga mkono yale, watu wengi wanaunga mkono yale mambo ambayo mbele kuna majuto, mbele mtu lazima aumie.
Mtu wa imani ni tofauti sana. Ndio maana nimesema ni zaidi, imani ni zaidi ya ukomando. Mtu wa imani ni zaidi ya komando wa ulimwengu. Nimewataja hapa jamaa hawa, wakina Eliya, wakina Daudi, wakina Musa, wakina Yeremia, wakina Paulo, wakina Petro, wakina Yohana, wakina Danieli, wakina Debora, wakina Eliya. Hawa ni mfano, hawa ni mfano. Sema inawezekana, inawezekana. Imani ni zaidi ya ukomando. Mtu wa imani ni zaidi ya komando wa ulimwengu. Basi inawezekana. Kichwani mwangu mimi Jofrey imejaa inawezekana, naweza, inawezekana. Basi na wewe natamani sana ubebe hili kwamba inawezekana kubadilika, inawezekana kuwa sawa kuishi maisha yale mfano ya kina Petro, ya kina Yohana, ya kina Danieli. Sema inawezekana, nasema inawezekana, inawezekana. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana, nyosha mapito yake. Maana na heri sana atakayekufa kwa ajili ya Bwana, atakayekufa kwa ajili ya Injili, naam apate kupumzika baada ya taabu yake. Takujia wakati mwingine tena. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.